Lakini kwa watazamaji wetu wa KTN News, bila shaka uwanja bado ni mpana na tunaendelea na taarifa zaidi kwamba takriban vijana 100 kutoka jijini Nakuru wameanza kupokea mafunzo ya kukuza vipaji kama njia moja kuwaepusha kujiunga na makundi haramu na kutumiwa vibaya na wanasiasa kuzua rabsha, hususan kipindi hiki cha kampeni za kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mafunzo hayo yanatolewa kupitia mradi wa Talanta na Amani ambao unaofadhiliwa na ubalozi wa Marekani hapa nchini kupitia shirika la Sarakasi Trust. Vijana ambao wamenufaika ni kutoka mitaa ambayo inayoshuhudia visa vingi vya ujambazi na utovu wa usalama mjini Nakuru. Ibrahim Karanja anaarifu.
Eneo hili linalojulikana kama American Corner katika maktaba ya kitaifa jijini Nakuru ndipo watakapokuwa vijana hao kwa muda wa miezi 8 ijayo. Wametoka mitaa mbalimbali ya jiji la Nakuru, wengi wakiwa ni wa mitaa iliyojaa makundi haramu yanayowahangaisha wakazi. Lengo kuu hapa ni kujaribu kutumia vipaji kubadilisha hali ya wanakotoka. Vijana hawa wenye vipaji mbalimbali wanapata mafunzo ya jinsi ya kuboresha talanta zao ili kujiimarisha kimaisha. Ni mpango unaofanikishwa na shirika la Sarakasi Trust kwa ushirikiano na ubalozi wa Marekani nchini.
Hivi au vipi mashabiki?
We target creatives, so it still stays within that mandate. But of course, we also want to have different creatives, like we have painters in here, we have actors, we have photographers. We want them to partner, we want them to network with one another.
Really create a dialogue about what it means to be a working artist and how we can use the arts for both expression and for looking at a lot of the issues that are important in society.
Mimi naitwa Roba na inta yangu inajanga Marobas, but I work choose kulive life.
Ukiwa ni msimu wa kampeni za kuelekea uchaguzi mkuu, kuna wasiwasi kuwa huenda vijana wakatumiwa kuzua rabsha mitaani, na changamoto hiyo ndiyo mpango huu unajaribu kukabiliana nayo.
We are partnering with an American organization in New York they're called Life Camp, and that organization is made up of ex-inmates, ex-gang members, and they came with their own structure, plan, how to intervene when there is violence going on.
Okay, we've learned a lot, leadership skills and also how to present ourselves as artists.
We have found an opportunity to give them more skills, and especially soft skills. How to communicate better, how to be better leaders and managers of their lives and their careers, networking, conflict management and resolution, entrepreneurship, strategic planning, among others.
We have forgotten the ways of our forefathers.
Wapo waigizaji, waimbaji, wachoraji na hata wasanii wa kufoka, wengi ambao hawajagunduliwa na sasa wakionyeshwa watakavyotumia talanta zao kama vitega uchumi. Vijana hawa 100 watajiunga na wengine 200 kutoka Kilifi na Mombasa ambao walishayapata mafunzo haya mwaka uliopita. Ibrahim Karanja, KTN News.
Na mtazamaji, kama nilivyokuelezea kwenye taarifa zetu wakati wa taarifa fulani hivi ni kwamba tutakuwa na mahojiano hii leo tukiangazia